Na matangazo yetu hivi leo yanaanzia Burundi ambapo moto mkubwa umezuka katika gereza lenye watu wengi nchini Burundi jana jioni, ambapo mashahidi kutoka kwenye gereza na mashirika mengine wanasema watu zaidi ya 100 wamekufa, wakati serikali inatoa idadi ya watu 38 waliokufa na wengine 69 wamejeruhiwa. Moto ulizuka katika mji mkuu wa kisiasa wa Gitega na kuharibu maeneo kadhaa ya jela, wanasema mashahidi. Mmoja wa mashahidi anaeleza kushuhudia majeruhi wakipelekwa hospitali. Anaeleza kuwa watu karibu 20 waliojeruhiwa walipelekwa hospitali. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, jela hiyo ilikuwa ikihifadhi wafungwa takriban 1500 mwishoni mwa Novemba, idadi kubwa zaidi ya uwezo wake. Kwa kawaida inatakiwa kuwa na wafungwa 400. Maafisa wengi wa polisi na wanajeshi walizunguka eneo hilo wakiwazuia waandishi wa habari kusogea au kuchukua picha, mashahidi wameeleza. Chanzo cha habari cha polisi kimesema huduma za dharura zilichelewa kufika katika eneo la tukio, huku gari la zima moto likiwasili saa 2 baada ya moto kuanza.